Fataahab bitajhizi lmakani fi baitika au fi masjidika litaftiri saimin, jiandae utayarishe sehemu nyumbani kwako au hata msikitini kwa lengo la kuwafuturisha wale waliofunga. Leo imani hizi hakuna. Kila ambaye anayeswali hapa magharibi akitoka anashindwa kumshika mkono ndugu yake nani? Muislamu. Na maisha kwa sasa yalivyokuwa magumu, ndio mambo yameharibika kabisa. Kila mmoja akimaliza hata sunna hataki, unamkuta anakimbilia nje, anabeba viatu safari, na kule nyumbani ameandaa mlo mkubwa shekhe, hatimaye watu wanakula mpaka vyakula vinafanya nini? Vinabaki. Pengine alikuwa kuna nafasi za watu hawa wawili, ungekuwa umepata ujira, malipo makubwa amama Allahi subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo jiandae, utenge sehemu nyumbani kwako pamoja na msikitini kwa ajili ya kufuturisha waliofunga. Fa idkhaluka surura ala alfuqarai min al'amali almahbubati ila Allah, kuingiza kwako furaha kwa ndugu yako Muislamu ni miongoni mwa amali ambazo Allah anazipenda, Allah anafurahia. Angalia mji wa Madina, watu wanapokuwa mathalan wameswali maghrib, mtu hamjui yule ambaye kwamba ni Muislamu mwenzake ameswali naye, lakini baada tu ya ile salamu anaondoka naye, anamshika mkono, mtu hamjui shekhe, maadamu ni Muislamu, maadamu ni ndugu yangu, wacha niende naye. Wallahi anakwenda anakula. Yawezekana ikawa siku hiyo umemchukua mtu ambaye jana hakula hata daku na ikawa hajui wapi atakula, wapi atapata riziki. Wallahi umemchukua umekwenda kukaa naye, anakula chakula kilichokuwa kizuri kitamu. Unafikiri ni dua gani atakuombea kwa Allah jalla fi'ala? Thawabu kama hizi hatuna haja nazo. Bal inna mujalasataka lilfuqarai walmasakin, bali wewe mwenye uwezo ukaamua kukaa na wale mafukara pamoja na maskini, wa khidmatahum, ukaamua kuwahudumia, kuwaandalia chakula kizuri kwa ajili ya kula, min anfai ma yakunu litarqiqi qalbika, ni miongoni mwa faida kubwa ya kuufanya huu moyo wako ufanye nini? Uwe laini.